Amekaa hapa, si namna hiyo? Mwenyezi Mungu anataka namna hiyo, tukae pamoja na tupendane. Fitina ya watu kuzozana na kupigana tulitoka huko kitambo. Na sio wengine wanataka kupakapaka maneno, sio wafanye nini, hiyo mambo sisi tulikataa. Hatutaki watu wetu wazozane, na kila mtu ako na haki ya kukaa Trans Nzoia, si ndio? Ikiwa unafanya biashara, ikiwa unasoma, ikiwa uko na shamba, ikiwa unafanya nini, na umeamua kwamba Trans Nzoia ni nyumbani, hapa ndio nyumbani, na serikali anatembea itachunga wewe kabisa. Tuko pamoja watu wangu. Ile maneno ambayo Mheshimiwa Obedi amesema hapa, mambo ya umoja ya Waluhya sio ukabila. Mimi naona wengine wanasema wao Natembeya anaeneza ukabila, wakati jamii zingine ziko pamoja sio ukabila. Wakati nasema Waluhya pia kuja pamoja, mtu anasema Natembeya anasema ukabila. Hiyo mimi sikubaliana na yeye. Waluhya kama jamii namba 2 kwa idadi ya watu katika taifa la Kenya, nyinyi mmeangusha Wakenya kwa sababu hamko united. Hata wakati tunapata uongozi mbaya ni kwa sababu jamii ya Mluhya inatupa kula kila mahali, kila mahali. Lakini tumesema kuanzia 2027 kura yetu itakuwa mahali pamoja. Tuko pamoja watu wetu. Na hiyo kitu mimi nasema siombi mtu msamaha, nasema Waluhya wote Kenya hii lazima mkuwe united. Watu wamejenga manyumba zao, sisi tunaingia pande hiyo. Watu wetu wengi wako kwa ODM. Wakati Raila anaenda kwa serikali aliuliza Mluhya gani? Si alienda peke yake? Lakini wakati wa kura si anakuja kuomba. Hata mimi nilimwombea kura. Wakati naenda kwa Ruto aliomba mimi ruhusa. Anaibisha sisi. Sasa mimi nawaambia Raila alienda kwa serikali kufanya nini? Mkiniuliza swali mimi nitawajibu aje? Lakini kama tungekuwa na nyumba yetu, yeye angeenda na yake ya ODM, sisi tubaki na yetu. Ama namna gani? Na kwenda kwa hiyo meza tungeenda kuongea masuala ya mambo ya Western. Kwa sasa Mudavadi na Wetangula wako pale wanapewa mshahara na president. Wanachunga payslip. Kati ya payslip yake na masuala ya mwananchi ataangalia gani? Sasa ataangalia payslip. Sasa mimi nimesema mambo ya watu kupeleka Nairobi kwa sababu ya payslip hakuna. Sasa tutaenda kwa hiyo meza kwa sababu watu wetu wametupigia kura. Ama namna gani watu yangu? Mimi nimesema vibaya kweli? Mtu ambaye sio Mluhya, mimi nikiongea umoja wa Luhya anakwazika kwa nini? Yaani hao watu wanataka Mluhya akuwe ndio mtu wa kuchimba choo, kuchimba kaburi, kupasua kuni kwa matanga, kuzika ile ng'ombe imekufa, kukuwa watchman, kukuwa haya, kupalilia mahindi ya watu, aiba, kukuwa na chingozo, chinyende, kulolo, jinda, mirapoto, aiba, aiba. Nyinyi mnakubali maneno kweli?